Habari, karibu tena, ni mimi DIR JOOWZEY. Inawezekana unafahamu ama umeshawahi kutumia kamera mbalimbali, lakini leo nakusogezea kamera tatu kali bora zilizofanya vizuri 2022. Sio hivyo tu, nakwenda kuelezea kamera hizo zimetumika katika kazi gani na madirekta wapi wamezitumia hapa nchini Tanzania na zimetoa kazi bora zenye viwango ya hali ya juu. Unachotakiwa kufanya, kaa karibu na mimi. Kamera ya tatu, Sony FX3. Kamera hii ilizinduliwa mwezi wa pili tarehe 23 2021. Sifa zake. Kamera hii ilizinduliwa mwezi wa pili tarehe 23 2021. Sifa zake. Sifa namba moja ya kamera hii ni cinematic. Sifa ya pili ya kamera hii ni full frame. Sifa ya tatu ya kamera hii ina uwezo wa kushuti 4K. Sifa ya nne ya kamera hii ina uwezo wa kushuti slow motion ikiwa inashuti 4K. Sifa ya tano ya kamera hii, ISO yake inaanza 80 mpaka 124,000 na ina uwezo kuvuka mpaka 496,600. Sifa ya sita ya kamera hii ina uwezo wa kushuti kwa kutumia mkono bila picha yako kucheza, yani na kitu inaitwa active mode image stabilization. Kamera hii hapa Tanzania imetumika kwenye series ya Maji ya Shingo, director by Kajala Sengo, na series hii imeshutiwa hapa Tanzania, director Tanzania, kila kitu Tanzania. Kamera ya pili, Blackmagic 6K. Kamera hii ilizinduliwa mwezi wa 6 tarehe 23 mwaka 2022. Sifa zake. Sifa ya kwanza ya kamera hii ina shoot 6K na ina uwezo wa kushuti super slow motion ikiwa kwenye 6K. Sifa ya pili ya kamera hii ina shoot raw, ambapo ukishoot raw una uwezo wa kufanya color kwenye DaVinci ukapata picha nzuri na yenye viwango. Sifa ya tatu ya kamera hii, ISO yake inaanza 100 mpaka 25,600. Ina uwezo wa kushuti wide shot kwa low light bila kupata noise. Hizi ni kazi baadhi ambazo zimetumika na kamera hii. Video ya Moko featuring Alikiba, directed by Scanner. Harmonize Bakhresa, directed by Ivan. Darasa featuring Sunboy, directed by Scanner. Harmonize featuring Mabantu, directed by Kenny. Billnass featuring Rayvanny, directed by Eric Mzava. Barnaba featuring Mbosso, directed by Joowzey. Baddest featuring Mabantu, directed by Lucas Swahili. Whozu, directed by Lucas Swahili. So ukiangalia kazi zote hizi nilizokutajia hapa zimefanyika na directors wakubwa wa Tanzania na kamera iliyotumika ni Blackmagic 6K. Ukiangalia delivery yake ni picha safi, video safi, quality ya hali ya juu. Kamera ya kwanza ni Red Komodo. Kamera hii ilizinduliwa mwezi wa 6 tarehe 1 mwaka 2022. Sifa zake. Sifa ya kwanza, kamera hii ina uwezo wa kurekodi 6K na pia ina uwezo wa kurekodi super slow motion ikiwa kwenye 6K. Sifa ya pili ya kamera hii ina uwezo wa kushuti raw. Sifa ya tatu ya kamera hii, ISO yake ni 250 mpaka 12,800. Kamera hii ni touch screen ambapo una uwezo wa kufanya setting kwa haraka bila kuwa na changamoto ya aina yoyote. Kamera hii imetumika hapa Tanzania kwenye music video mbalimbali ikiwemo Rayvanny featuring Zuchu, directed by Ivan, Zuchu nyimbo inaitwa Kwikwi, directed by Fole, Maua Sama featuring Alikiba, directed by Elvis, Frida Amani featuring Mayunga, directed by Joowzey. Okay, najua utakuwa umenifuatilia na umeweza kuelewa hizo kamera na kujua baadhi ya project na madirector ambao wametumia hizo kamera. Nasema asante kwa kuangalia na kunifuatilia hadi next time. Bye bye.